Enyi watu wa Jesus Winner, watu wa Kenya, wakati uliopita, enyi watu wa Yuda, watu wa Israeli, wakati ulipita nyinyi mlionekana kuwa watu waliolaaniwa kati ya watu wa mataifa, lakini sasa mimi nitawaokoeni nanyi mtakuwa waliobarikiwa. Basi msiogope tena, bali jipe moyo.
Amen.
Mlionekana mumelaaniwa. Ulilaaniwa na nyanya yako, ulilaaniwa na babu yako, ulilaaniwa na mama yako, ulilaaniwa na watu wenyu, lakini Mungu amesema mlikaa kama watu wamelaaniwa, lakini Jehova anasema anakuja kuwabariki. Ameshika baraka yake, ameshika baraka yake, anataka kupatia watu ambao wako tayari kunyakua.
Ndio.
Sijui ni nani yako mahali hapa atakubaliana mimi akisema alifugwa, alilaaniwa, lakini leo anafunguliwa.
Yes. Yes. Ndio.
Ukifunguliwa, ukifunguliwa, yeah, utakuwa unaingia mahali kama mtu kichwa kimeruka.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Nasema laana ikiisha, mama alilaaniwa katika miaka yote ya ujana wake, lakini wakati wa uzee laana ikaondoka, akapata mtoto. Sara akapata Isaac. Na wewe, na wewe, na wewe, laana leo tunairudisha mahali ilitoka, mahali ilitoka.
Yes. Ndio. Yes. Jesus name. Ndio.
Unajua hata wazee si kuzeeka, ni laana. Laana ikiondoka watarudi kama vijana, watarukaruka. Laana inaondoka, laana itaondoka. Laana ikiondoka, laana yenyu tunairudisha mahali ilitoka.
Ndio.
Sijui ilitoka Kisumu, sijui ilitoka Murang'a, sijui ilitoka Gaturi, sijui ilitoka Kitui, sijui ilitoka wapi, tunairudisha.
Yes. Ndio.
Sema leo, hata ya Kirinyaga, hata huko kwanyu, rudi.
Leo. Ndio. Irudi.
Wewe unajua si hapa, kule ilitoka.
Yes.
Anza kurudisha hiyo laana.
Yes.
Rudisha, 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 rudisha. Sema iende, sema iende, sema iende, sema iende.
Iende.
Jesus. Laana ikiondoka itawarudia, na wewe unanyakua baraka yako.
Yes. Oh yes.
Unanyakua, unanyakua, unanyakua.
Nyakua gari yangu. Gari yangu. Gari.
Unaweka mahali unawekaga. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, kama nilivyo ya kusudia kutenda nyinyi maovu kwa sababu ya wazee wenyu walionikasirisha, wala sikuwaonea huruma, hivyo hivyo nimekusudia kuwatendea wema mji wa Kenya na watu wa Jesus Winner. Basi msiogope. Nasema ikiwa kuna laana yote ya nyanya yako, ya babu yako, ya wazazi wako, ya watu wenyu ilifanya Mungu akasirike, Mungu amesema kama vile alikusudia kutenda mabaya, hivyo hivyo anakusudia kutenda mema. Ikiwa ulikuwa umebarikiwa, ikiwa ulikuwa umebarikiwa, Mungu akachukua baraka yake, hivyo hivyo Mungu anarejesha baraka yako.
Yes.
Nasema siku ya leo, Mungu vile alifanya.
Ndio. Yes.
Ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara, ulikuwa na ndoa, ulikuwa
Ndio. Yes.
ulikuwa nini, ulikuwa naye nini ilienda? Ikiwa ni ploti ulinyang'anywa ikaenda, shamba ikaenda, biashara ikaenda, kibali ikaenda, mzee akaenda, bibi akaenda, watoto wakaenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo hivyo, sema hivyo hivyo.
Ndio.
Sema tena hivyo Ni sikia, ni kubadilishana. Vile alikufanyia, vile ulifanyiwa, mzee akaenda, bibi akaenda, mali ikaenda, kibali ikaenda, kipawa ikaenda. Badilishana na mwenzako, sema hivyo hivyo, badilishana kwa kiti, sema hivyo hivyo. Mungu anarejesha.
Yes.
Sema anarejesha, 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 anarejesha.
Anarejesha. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sikia, sikia.
Hivyo hivyo.
Najua nini? Mahali huko ni mahali ya kufai, kwa sababu hiyo sio kitu ulikuwa umekalia. Nasema kama vile alikusudia kukutendea hayo, urudi mahali yako.
Yes.
Unarudi mahali ya biashara.
Ndio.
Unarudi, badilishana, unarudi mahali pale. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Hivyo hivyo mnabadilishana na maadui wenu.
Hey. Yes.
Mnabadilishana na maadui wako.
Ndio.
Wale walichukua baraka yako, Fazekeno wakachukua kazi yako, wakachukua shamba yako, wakachukua biashara yako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo tunabadilishana.
Hivyo hivyo. Yes.
Tunabadilishana.
Yes.
Tunabadilishana.
Yes.
Tunabadilishana.
Ndio.
Sema leo ninanyakua, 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 ninanyakua.
Leo. Nanyakua. Nyakua. Nyakua. Nanyakua. Yes.
Sema hivyo hivyo tunanyakua, hivyo hivyo.
Ndio.
Wazee, hivyo hivyo tunanyakua, hivyo hivyo unanyakua, hivyo hivyo unanyakua, hivyo hivyo tunanyakua, tunanyakua, tunanyakua.
Nyakua. Nyakua. Hivyo hivyo. Nyakua. Yes. Nyakua. Nyakua. Nyakua.
Yote ni yetu.
Yes.
Tunairudisha mahali ilichukuliwa, inarudi.
Yes.
Inarudi, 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 inarudi.
Yes. Ndio. Yes.
Mtu anisaidie kupiga makofi na shangwe.
Nyakua. Ukita Mungu wangu amenikumbuka. Mungu wangu amenikumbuka. Mungu wangu. Mungu wangu amenikumbuka. Mungu wangu amenikumbuka. Mungu wangu. Nitaendesha magari washangae. Nitaendesha magari washangae. Nitapaa na ndege washangae. Nitapanda na ndege washangae. Nitapanda na ndege washangae. Nitapanda na ndege washangae. Nitapanda.
Amen. Neno la Mwenyezi Mungu wa majeshi lilinijia mimi Apostle. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, siku ya mfungo, siku ya nini? Ya nini? Mfungo ni nini? Sikia. Neno la Mwenyezi Mungu wa majeshi lilinijia mimi Apostle. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, siku ya mfungo wa mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7, mwezi wa 10, sitakuwa nyakati za furaha na shangwe. Sikia. Sikia. Ambia mwenzako tunaenda mpaka mwezi wa 10. Tunaenda mpaka mwezi wa 10. Mwambie atumalizi next month. Mwambie tunaenda mpaka mwezi wa 10. Kwa sababu kuna muujiza Mungu anataka kutenda mwezi wa 10. Kuna kitendo itatendeka ndani ya taifa.
Za mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7, mwezi wa 10 zitakuwa nyakati za furaha na shangwe. Zitakuwa sikukuu ya sherehe kwa Jesus Winner. Basi pendeni ukweli na amani. Nasema wewe ambaye unajua kufunga, wewe unajua kupiga magoti, endelea kuombea taifa la Kenya.
Yes.
Endelea kuomba.
Yes.
Endelea kuombea maisha yako.
Ndio.
Endelea kupiga magoti.
Ndio.
Usichoke. Nasema usichoke.
Ndio.
Mungu amesema mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7 na mwezi wa 10 utakuwa ni sikukuu.
Yes. Yes. Ndio.
Nasema mwezi wa 10 ukifika, watu watakuja na ushuhuda.
Ndio. Yes.
Watakuja na ushuhuda.
Ndio.
Watakuja na ushuhuda.
Ndio.
Watakuja na ushuhuda.
Jesus.
Ambia mwenzako ushuhuda inakuja.
Ushuhuda tutasherehekea.
Tutasherehekea kama siku ya sikukuu.
Ndio.
Mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie wewe.
Wewe.
Wewe utasherehekea.
Utasherehekea.
Mwambie utasherehekea.
Utasherehekea.
Mwambie utasherehekea kama siku ya sikukuu.
Sherehekea. Ndio.
Mwambie mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwambie mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mungu analeta furaha. Furaha inakuja kwako.
Yes.
Furaha inakuja kwenyu.
Ndio.
Furaha inakuja kwako.
Inakuja.
Sema inakuja.
Inakuja.
Sema mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwambie tunafunga.
Tunafunga.
Mwambie mimi nafunga.
Mimi nafunga.
Sikuwa nafunga, lakini sasa Biblia imesema mwezi wa 5, mwezi wa 4, na wa 7, na wa 8, na wa 9, na wa 10.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Tutashangilia.
Ndio.
Tutashangilia. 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 Wangapi wataendelea? Umejipa moyo? Biblia imesema jipe moyo kwa sababu sikukuu inakuja. Unajua, unaenda kama mtu anavunjika moyo, unaenda ukiisha, mwili inaisha, unaendelea na kukonda. Hata watu wanauliza kwani huyu ako na ukimwi? Mwambie hauna ukimwi. Mwambie kuna mahali naenda.
Ndio.
Mwambie kuna mahali naenda.
Yes.
Wakati watu wanasikia ukinuka, naye Jehova anasikia manukato. Manukato.
Yes.
Manukato.
Ndio.
Wakati anaona hivyo, anasema mwezi wa 10 utakuja na ushuhuda.
Ndio.
Ukisema nimemuona Bwana.
Yes.
Wakati unakaa kama umeisha, Biblia imesema waambie wajipe moyo. Nami nikiwa mtumishi wa Bwana na kuambia wewe uliye kama umefika mwisho, endelea na kujipa moyo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Hata ikiwa unaonekana hauwezi kuinuka kwa sababu mwili umeisha nguvu, damu imeisha, mwambie Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu. Naye Bwana anasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. After kujipa moyo, mwezi wa 10 ni sikukuu ya kushangilia na shangwe na vifijo.
Yes.